Mara nyingi tunapokutana na Kongo wakiwa katika mazingira ambayo wanahitaji alama kwa aina ya wachezaji walionao, uzoefu, ukubwa wao, wamekuwa wakitushinda. Kwa hiyo sidhani kama kuna kocha kwamba kocha kafeli au nani kafeli. Mimi nafikiri tukubali tu kwamba Kongo ni bora zaidi yetu na wameshinda, iishe, si tuangalie nini ambacho kinakuja kwenye michezo ijayo.
Pengine mechi ya leo imeamuliwa na quality wa mchezaji mmoja mmoja DRC Congo.
Of course unaweza ukasema hivyo kwa sababu tafsiri ya kucheza vizuri kila mtu ana tafsiri yake, na watu wengi wanafikiri kucheza vizuri labda ni kupiga pasi nyingi na kukaa na mpira ndio kucheza vizuri, lakini kucheza vizuri mimi huwa naamini ni pale ambapo plani yako inakunufaisha. Umeangalia tumefungwa magoli ya jioni sana, na inawezekana tumefungwa ni kwa sababu ule muda ambao tunafungwa ni muda ambao sisi tulikuwa tunatamani zaidi kupata magoli. Kwa hiyo akili yetu yote ipo katika akili ya kushambulia zaidi kuliko kujilinda. Kwa hiyo unajikuta muda huo na wao wanajua kwamba muda huu ni muda ambao hawa watakuwa wanafikiria kitu tofauti na sisi. Ndio maana ukiona wanamuingiza Meshack Elia ni mchezaji wa daraja la juu sana, anaingia Fiston Mayele ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kulikuwa hakuna namna, tumeadhibiwa, basi tujipange na mechi mbili ambazo kwetu ndo muhimu zaidi. Yaani hata mechi hii tungeshinda, lakini tungepoteza na mechi ya Guinea, bado hii isingetusaidia. Kwa hiyo mechi yetu muhimu sisi ni ya Guinea na Ethiopia. Tukishinda hizo tunakuwa tumefuzu, jambo ambalo sisi tunalihitaji.
Mkazuzu, Guinea na Ethiopia baadaye wanacheza. Matokeo yao mara nyingine ikitokea Guinea amepata ushindi, itaongeza ufinyu kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufuzu AFCON.
Yaani nafasi yetu haina sasa hivi haina ufinyu au haina chochote. Sisi tunatakiwa tushinde game mbili zilizosalia basi, pasipo kuangalia mwingine atafanya nini. Kama tutafeli kushinda game mbili zilizosalia, basi baada ya hapo sasa ndo tuanze kuomba dua wenzetu wametokeaje. Lakini sisi tukishashinda hatutajalisha mwingine, hata Guinea akishinda mechi zake zingine, lakini kama sisi tutashinda mechi zetu mbili tutakuwa tumefuzu.
Pengine rotation ya kikosi ndio inatuathiri leo tunapata matokeo haya.
Kikosi nafikiri kikosi hichi kilikuwa bora sana, tofauti na kikosi cha mara ya kwanza kilichoitwa. Namna ambavyo kikosi kilivyotangazwa hakuna mtu alikuwa na wasiwasi. Kikosi ambacho kimeanza leo hakuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi. Hata wewe nikikwambia sasa hivi kikosi kilichoanza unamtoa yupi na yupi aanze, nafikiri unaweza kukosa jibu nani angeweza kuanza. Kwa hiyo kikosi nafikiri kilikuwa bora. Mimi nafikiri kikubwa tuseme ni timu imefungwa na sisi na si kuona nani kakosea, kwa sababu leo hii unaweza kumlaumu kocha Morocco, lakini huyu Morocco ndo ametoka kushinda na Guinea ugenini. Morocco ndo huyu kampiga Zambia ugenini. Hatutakiwi kuwa vigeugeu, tuamini tu ni game, tuheshimu pia Kongo kwamba Kongo ni timu ni bora zaidi yetu. Tungekuwa tumefungwa na timu ambayo ni dhaifu, tungesema why tumefungwa nyumbani.
Tukiwa tunaelekea kwenye michezo miwili iliyoweza kusalia, kipi kama wewe unakitazama kinapaswa kuongezwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania ili tuweze kupata ushindi, maana ni michezo ambayo inahitaji alama tatu yote miwili?
Mimi nafikiri zaidi ni wachezaji kuandaliwa kisaikolojia, kwa sababu mimi ninachokiona timu ya taifa kwa hivi karibuni imekuwa ikicheza vizuri ugenini kuliko kucheza vizuri nyumbani. Ukiangalia mechi nyingi ambazo tunaziona ni rahisi nyumbani, tumekuwa sometime tukifungwa au kupata sare. Ukiangalia msimu uliopita ambapo tulifungwa hapa na Algeria nyumbani, tukaenda tukatoa sare ugenini. Tukawafunga Uganda ugenini, wakaja wakatufunga hapa nyumbani. Ungeangalia msimu huu tumetoka sare na timu ambayo ni size yetu kabisa, Ethiopia, hapa tumeenda kuifunga timu ngumu ya Guinea ugenini. Kwa hiyo nafikiri ni kuona kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, kuona kuna umuhimu wa kutumia nafasi ama home ground vizuri kuliko ugenini, kwa sababu mechi ya mwisho sisi tunacheza na Guinea hapa nyumbani, ambapo tumekuwa hatupati matokeo mara kwa mara mazuri, na ni mechi ambayo kwetu afe kipa afe beki, tunasema lazima tushinde.
Shukran.
Poa poa.